Kuja uzungumzie watu wa Kajiado.
Asante. Nyangulo oye! Vijana power! Wamama oye! Basi mimi kwa heshima kubwa sana nataka nichukue nafasi kwanza kuwashukuru viongozi wenu ambao wametualika chini ya Mheshimiwa His Excellency Rigathi Gachagua. Na mimi nataka nichukue nafasi pia kuwashukuru kukaa hapa mpaka wakati wa sasa. Mimi leo ni siku muhimu sana. Mimi nimetembea hii Kajiado. Tulikuwa kule Namanga, tukakuwa kule maili 9 ama 8, tukakuwa hapa Bisli huko mpaka kule kwote. Lakini nikakuja nikakaa mahali nikatambua huyu Rigathi Gachagua mpaka nikae nyuma yake kwanza, kwa sababu pia mimi siku moja nataka nikuwe rais wa Kenya, si ndio? Lakini kwa sababu for the first time, and this meeting is a very critical meeting, kwa sababu huyu Rigathi Gachagua watu walikuwa hawajasikia yale manifesto ambayo ako nayo kwa wananchi wa Kenya. Na mimi nimekuwa nikitembea naye nikimsikiza, amekuwa akiongea tu akiongea, lakini leo kwa jamii ya Wamasai ameongea sera ambayo pia mimi imenigusa katika roho yangu. Yale yote ambayo alikuwa anafikiria ameyaongea siku ya leo. And he has a platform, he has a vision for the people of Masai, ama watu wa hii area hii, mambo ya maji, mambo ya affirmative action and everything that you need ili ya kwamba kutransform the generations and generations to come. Mimi nataka niulize watu wa hapa muunge mkono because he has your interest at his heart. Na mimi nataka niulize Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hii kiti ya kutafuta urais ni kama kwenda kutafuta kwenda ubinguni. Kwenda mbinguni unakuanga ni wewe na Mwenyezi wako Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa hii safari hii ukisema ati unataka mtu mwingine akuombee ndio uende mbinguni, utang'ethia hapo, na kuambia utang'ethia hapo. And because you have started telling the Kenyans yale maono ambayo uko nayo, this is now the time for you to walk all the way from Mombasa, uende mpaka kule Malava, uende mpaka kule Trans Nzoia, uende mpaka kule the Luo Nyanza and everywhere, so that they know that you have the secret that you can transform this nation, and that is the principle. Mwisho nataka niambie Mheshimiwa Birishi ya kwamba mimi nimetransform, anaitwa nani? Birisha, ya kwamba mimi nataka next time nikikuja hapa nataka nione the number of the students ambao wameenda university wame double up the way tumefanya kule Mumias, kwa sababu tunawapatia bursary and that's why utapata watoto wengi wanaenda university. Na uweke mbele mambo ya masomo, and the president has assured you of the affirmative action. Sasa watu wako hawatabaki nyuma. Tutakutana next time. Asanteni sana.
Aya, apigiwe.